Nasonga mbele, ukitazama katika miaka yote minne ambayo Simba imeshiriki hatua ya makundi, safari hii tumeweza kuchukua alama tatu ugenini. Maanake ni kwamba bado tupo kwenye mstari wetu ule ule. Kwa hiyo mechi yetu dhidi ya Vipers, pamoja na ukweli ya kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu hata Vipers bado hawajapoteza nafasi, bado wana nafasi ya kufanya vizuri japo kwa taabu, lakini bado wana nafasi ya kufanya vizuri, na kila mmoja aliona mchezo wetu pale Entebbe Uganda, walituzidi, walikuwa bora sana siku ile, walicheza vizuri sana, walikuwa na kasi, wana intensity na accuracy nyingi. Sisi ambacho tulifaidika nacho ni kwamba tulikuwa very objective, tulienda kwa ajili ya kutafuta kushinda, tulienda kwa ajili ya kutafuta bao, tukalipata bao, tukalinda bao, tukaondoka na bao moja pale uwanja wa St Mary's. Kwa hiyo malengo yalifanikiwa. Wapo wanaosema Simba haikucheza vizuri, haikuvutia, Simba wameshinda lakini hawana furaha, Simba wameshinda lakini roho zinadunda. Ni kweli roho zinatudunda, lakini sisi ndio tumeondoka na alama tatu, ambao roho zilikuwa haziwadundi hawana points mpaka nazungumza na wewe. Kwa hiyo malengo yetu kama Simba tulifanikiwa, tulichukua alama tatu, hatukwenda kumfurahisha mtu, tulikwenda kuchukua alama tatu Uganda, tumezipata, lakini kazi haijaisha. Simba tunasema hatujamaliza, anakuja sasa nyumbani kwetu Vipers, na mwembe ni ule ule. Kama ambavyo tumemnyoa nyumbani kwao, ndivyo hivyo hivyo tunakuja kumnyoa na Benjamin Mkapa insha Allah. Tuna kikosi kilichokuwa bora, tuna wachezaji wenye quality, tuna technical staff yenye ubora wa hali ya juu. Ninaamini kwa spirit ambayo tuliionyesha Uganda, kwa morali ambayo tulikuwa nayo Uganda, kwa mzuka ambao tulikuwa nao Uganda, tukiuhamisha ule Uganda kutoka St Mary's, ule mzuka kutoka St Mary's tukauleta kwa Mkapa, nina uhakika Vipers atakuwa na wakati mgumu sana.